Majina naitwa Mseti Alex, nafanya kazi na shirika la WORLD CHANGER Vision. WORLD CHANGER Vision ni shirika lisilokuwa la kiserikali linalofanya kazi kwa kuhudumia jamii. Tunavyo vitengo vikuu vitatu tunavyofanya nayo kazi. Kitengo cha kwanza ni kitengo cha kuwalea watoto yatima na watu wanaoishi katika mazingira magumu. Lakini kitengo cha pili tunacho kitengo cha vocational training. Hiki kinajihusisha na mambo ya kompyuta, cherehani, mambo ya ujasiriamali na mambo mengine mengi ambayo yanapatikana pale. Lakini tunacho kitengo cha tatu ambacho kinajihusisha na masuala ya madawa ya asili. Hiki pia kinatoa huduma kwa wale wahitaji wale ambao unakuta aidha wana magonjwa mbalimbali, mambo ya kisukari, ushauri na saa na mambo mengine mengi ambayo tunajihusisha nayo. Nisiende mbali sana kama wadau wengine walivyokushasema, bila kupoteza muda, nipende kuwashukuru sana hasa upande wa maendeleo ya jamii kwa shughuli kubwa wanaendelea kuifanya ili kuhakikisha wanatuunganisha wadau wote kwa pamoja kwa ajili ya kufanya kazi hizi ili kuhakikisha tunawahudumia watoto ipasavyo, lakini na kuhudumia jamii kwa ujumla kama ilivyo kawaida ya mwanadamu. Mbali na hayo yote, nijikite tu kwenye swala la leo. Swala la leo ni swala muhimu sana na ni swala mtambuko ambalo lilionekana kama ni shida kubwa sana hasa katika kile kijiji cha Soweto, katika ule mji wa Afrika Kusini kule, kipindi kile watoto walipokuwa wakidai haki zao za msingi ikiwemo ni swala la elimu na mambo ya ubaguzi ambayo ilisababisha mpaka wao wenyewe kuandamana kwa ajili ya kutafuta haki ambayo ndio imesababisha mpaka leo hii na sisi pia watoto tunaadhimisha siku hii ya leo. Kwa hiyo bila kupoteza muda, wazazi, walezi mliojumuika pamoja kwa siku hii ya leo hapa, labda tu nitoe wito na ushauri kwetu sisi wazazi na walezi, kule tunakokwenda majumbani tunakokaa, tujitahidi kuwalea watoto katika misingi iliyo bora na tuwalee watoto katika usawa na haki, ili kuhakikisha mtoto anatendewa jambo ambalo ni la msingi na kumfikishia katika haki na kuendelea na wajibu wake kama kupata elimu na kupata mambo mengine mengi ya msingi na kuwe katika afya njema.